Bana, vijiwe vya kidigitali kibongobongo vimezidi kuwa busy na mastori ni mengi kinoma noma, na hivi sasa kuna hili jipya la beef kati ya Rayvanny na Paula kuzidi kupamba moto bwana, huku wawili hao wakitupiana vijembe vya hapa na pale, na hivi sasa Rayvanny bwana amejibu mapigo kwa Paula kupitia ngoma yake mpya, kamtupia kijembe bwana, na hii imejidhihirisha katika video yake ambayo ameipost kupitia Instagram yake akipromote ngoma hiyo ambayo ameifanya na mtu mzima G Nako G Warawara. Ngoma hiyo bwana inakwenda kwa jina la Tusipangiane. Ya ngoma hiyo inaitwa Tusipangiane. Sasa bwana, kwenye moja kati ya video ambayo Rayvanny ameiposti hapo jana, alikuwa akiimba kibwagizo cha ngoma hiyo, na mistari ambayo imesikika humo katika hiyo ngoma ni kwamba si tulishaachana, hebu toka, tulishaachana bwana, tusipangiane. Mambo ya kunitisha, sijui utaniroga, sijui kunitisha nini, kwani wewe msoma nyota? Sasa bwana, watu wamepigia mstari hapo hapo kwenye tulishaachana. Sasa haya mambo ya kupangiana yanatoka wapi? Mambo ya kutishana tishana yanatoka wapi? Anyway bwana, Rayvanny naye pia amewajibu mashabiki ambao wanampigilia misumari ama wanampiga spana kumwambia kwamba eti ngoma hiyo ameitengeneza kama vile ni dongo kwenda kwa Paula. Rayvanny, mimi nataka nikusomee kitu ambacho amemjibu moja kati ya mashabiki ambao wamecomment kwenye hiyo video yake. Walio comment ni wengi, lakini kuna huyu mwamba mmoja anaitwa Sali Mawe 05 kupitia Instagram pale, yeye akacomment kwenye video ya Rayvanny akaandika, mbona Paula hana habari na wewe, wewe kutwa vijembe vijembe, fanya mziki. Yes. Bwana, hii kamchoma Rayvanny, akadondoka pale katika reply, then akamjibu shut the bonge la tusi, akimwambia funga bakuli lako bwana. Alafu akasema I'm doing my music for my people, I'm making hits for my fans, na sina vita na mwanamke yeyote duniani. Yani nafanya muziki kwa ajili ya watu wangu na nafanya ngoma kali kwa ajili ya mashabiki zangu, sina vita na mwanamke yeyote yule duniani. Then kamaliza na hashtag ya tusipangiane. So bana, wambea wameanza kuscreenshot huu mzigo hapo na then una trend kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rayvanny kuonekana ametoka povu kweli kweli baada ya kuambiwa kuhusu Paula. Sasa je, hivyo unahisi nini? Maybe ni kweli Rayvanny amemwimbia Paula, that's why hata huyu shabiki alipomchana hapa amemind, ama ni aje? Yo, hebu drop your comment down there then tuone ni yapi maoni yako wewe bwana. Okay, basi hicho ndicho ambacho kinaendelea right now kupitia Instagram account ya Rayvanny, lakini pia kwa upande wa beef lake yeye na Paula. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku. Chao chao.